Niko na afisa habari wa klabu ya Simba Ally Shatry maarufu Bab Chico, na atatuambia kikosi kinaondoka leo, maandalizi yapoje kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC. Afisa habari, kwanza nikupongeze, mechi iliyopita ya FA mmeshinda dhidi ya JKT. Maandalizi yenu sasa leo mnaondoka jijini Dar es Salaam, maandalizi yenu kuelekea katika mchezo huo wa ligi kuu ya NBC.
Maandalizi yetu yanaendelea vizuri. Kikosi asubuhi kilifanya mazoezi katika uwanja wetu wa Bunju. Tumefanya mazoezi pale ambayo yalichukua kama muda wa masaa 2. Baada ya mazoezi kikosi kajiandaa. Sasa hivi tuko airport, tunaondoka kuelekea Kagera. Tunaenda kwa lengo moja tu la kupata pointi 3. Hilo ndio lengo letu. Kwetu sisi kila mchezo ni fainali. Tunaondoka na kikosi kamili tayari kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Kagera Sugar.
Kagera Sugar walicheza na watani wenu na ukaona matokeo. Vipi mwalimu anajua mbinu gani za kwenda kucheza na hao Kagera Sugar, na amezungumza lolote kuelekea katika mchezo huo?
Bado sikupata bahati ya kuzungumza na mwalimu kuelekea mchezo huo, lakini amewaona Kagera, ameona hata mchezo wao wa juzi waliocheza siku ya Jumapili, amekuwa akiifuatilia. Uzuri ni kwamba kabla ya mchezo sisi huwaga tuna video meeting ambapo mwalimu anafuatilia timu husika na kujua ni kwamba anatakiwa ingie na mbinu gani na tactic gani kuelekea katika mchezo husika.
Morali ya wachezaji ikoje ukizingatia mchezo uliopita wa FA mlibadilisha kikosi?
Simba ina kikosi kikubwa, ina wachezaji takriban 31. Kwa hiyo kuhusu swala la rotation ya kikosi, hilo ni swala la mwalimu, na uzuri ni kwamba kila mechi inakuwa ina uzito kwetu. Kubadilisha kikosi sio kwamba labda hawa hawajui au vipi, hapana. Ni kwamba tu ni approach ya aina mchezo ule ambao unafuata. Kwa hiyo mchezaji yeyote ni muhimu Simba, na mchezaji yeyote, na ndio maana unaona kila mechi tunaingia tunaenda kushinda. Lengo ni kwamba kuna wachezaji 30 ili kuwe na rotation ya kikosi. Kila mchezaji akiwa anacheza kila siku kila siku, itafika mahala atachoka, atashindwa kuisaidia timu yake. Na ndio maana unaona leo mchezo ule anacheza huyu, mchezo huu anakuja huyu. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida katika kikosi.
Mwisho kabisa, kuna habari njema kwa wanasimba kwamba Chama huenda akawa amesaini mkataba katika klabu ya Simba. Hii ipoje, afisa habari?
Swala la usajili tusubiri. Tutakaporudi tutakuja teka.
Lakini mambo ni mazuri.
Mambo ni mazuri of course, lakini swala la usajili kwa sasa tusubiri kwanza.
Chama huenda akawepo Msimbazi.
Huenda akawepo. Huenda akawepo.
Huenda akawepo.
Huenda akawepo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Mtazamaji wa Global TV, hayo ni maneno ya afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Ally Shatry. Amesema kwamba huenda Chama akatua Msimbazi katika dirisha dogo la usajili ambalo lilifunguliwa siku ya jana. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera yupo Esther Msofe. Hii ni Global TV.
Ah, vipi tena?
Bosi, tairi limepasuka.
Limepasuka? Wewe si nilikupa pesa ya kununua matairi mapya juzi tu? Da.
Bosi, mimi nilinunua ila sikujua brandi ipi ni imara.
Habari ndugu zangu, vipi? Mmepata tatizo gani tusaidiane?
Tairi limepasuka bwana. Huwezi amini, ni juzi tu nimemtuma kijana kanunue matairi mapya kwa ajili ya safari ya leo. Angalia sasa kilichotokea.
Poleni sana kwa kweli, ila tairi bora na nzuri ni za Boto Tires. Ni tairi zilizotengenezwa kwa ubora na teknolojia ya hali ya juu. Mimi nimekwenda Kongo na kurudi zaidi ya kilomita 3000 bila tatizo lolote. Tena wanapatikana kwa urahisi tu. Ofisi zao zipo mtaa Tandamti na Livingstone.
Ukifika duka lolote unalouza matairi, ulizia Boto Tires, ndiyo suluhisho la gari yako.